Yes, ndani ya Syli Classic tuko featured na Maua Sama. Maua, inakuwaje?
Hey, safi mambo.
Kwanza umependeza sana.
Asante, asante sana.
Nataka uniambie 2019 love ya wasanii wa kike katika kusapotiana, kwa sababu umefanya kitu jukwani kama umepanda na chorus verse ile ya msanii wa kike.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni Alina, si ndio?
Ndio.
Nataka uniambie support mnayopeana, ikiwa kama mtu ana ngoma, ikiwa kama mtu ana kitu fulani, support ikoje?
Support ipo, kila mtu na mtue, unajua kila mtu anakuwa na watu wake, kila mtu anakuwa na marafiki zake, ana uhusiano na watu tofauti tofauti, inategemea yeye anajichanganya vipi. Na mimi huwa mtu yoyote ambaye amewahi kuniomba support sijai kuacha kumpa support. Ama mtu yoyote ambaye na I feel like I need to support, sijai kushindwa kusupport. Of course wasanii wa kike tuko wachache, na ni kwa sababu ya kushindwa kusapotiana ndio maana pia tuko wachache labda. Lakini uwanja upo na nafasi ipo, kama ikitokea kwamba kuna mtu yoyote anahitaji support, collabos, niko open kufanya vitu kama hivyo.
Nimeuliza hivyo kwa sababu kwenye music industry kunakuwa na tatizo moja, kuona korabo ya wasanii wa kike.
Unajua mpaka mtu anapofikiria kufanya collab na wewe ni kwamba amepata nyimbo ambayo una fit. Pengine unaona hamna nyimbo ambazo mtu anaweza kafikiria kwamba yeye Maua anaweza kufit. Mimi mara nyingi nafuatwa na wasanii wa kiume collabos. Nafanya sana raps pamoja na nyimbo za kuimba kwa wasanii wa kiume. Na sijawahi kukataa kwa sababu ndo nafuatwa na wasanii. Lakini ikitokea pia kuna msanii wote anahitaji kufanya kazi na mimi, no problem. I'm here even to write, ama ikitokea kama kuna mtu anahitaji support yangu inakuwaje? I'm good.
Yeah, chemistry yako wewe na Darassa, nimeona sasa hivi kuna takriban kama ni ngoma tatu mmefanya, eh? Chemistry yako na Darassa ikoje?
Tumefanya ngoma mbili by the way. Labda ya tatu itakuwa ya kwangu mimi. I love Darassa, I've been a fan toka mwanzo namsikia, and he's a brother, ana support sana, one of my family people, yani one of my human beings. Yani one of the people ambao kweli wao ni binadamu. Yeah. To me I love Darassa and he's the best. I'm a fan of his music. Na of course lift alonipa kwenye nyimbo ya Shika pia sio mbaya. Tumepoteza, he's been there. I love him and yeah, na mengi mazuri ya kumwongelea.
Ya 2019 inaisha so far. Maua Sama, nataka uniambie uwe kama shabiki sasa, usit back uniambie 2019 game imeendaje, mziki umekuwaje, Tanzania tuko kwenye level gani international?
Mziki wetu unakuwa na competition inakuwa ngumu. Mashabiki wanajua mziki gani sio mzuri, msanii gani sio, nani anazingua, yupi hayuko serious, yani kila kitu wanajua. So wamekuwa majaji wakubwa sana kwenye kazi zetu na mziki wetu unaenda vizuri. Yeah.
Maua, wewe ni moja kati ya wasanii wanaimba sana, wanafanya kazi kubwa sana, lakini Bongo TZ hatuna tuzo, inakukata hiyo.
Kikweli wawekezaji, watu ambao wanaweza kuanzisha vitu kama hivyo, tungeomba labda kama kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hicho, sio mbaya, sababu vinatusaidia pia sisi motivations, lakini sio kama vinaturudisha nyuma. Unajua pamoja na kwamba vipo, it doesn't mean kazi zetu sio nzuri ama hazifanyi vizuri, lakini tunaendelea kupush sababu tunahitaji kuendelea kupush. So I think
Anyway, cha mwisho 2020.
nawapenda, nashukuru kwa support. Thank you very much. 2020 ni mwaka mpya, Mwenyezi Mungu akijalia tukiuona basi tutakuwa mwaka mzuri, mambo mazuri, collabos of course, international, tunaenda international na vitu vingine vingi vizuri.
Nani exclusive hiyo, tupe
Naomba sisi kupa exclusive, tutaisikia ikitoka.
Thanks for your time.
Asante.